How are you guys? Hope you are doing good. This is Mr. Daah. Welcome to my channel. I think leo nataka tuongelee mambo na politics. So kumekuwa na fununu ya kwamba there is a heated exchange of words politically between ODM and UDA, of which mi naweza sema ni right, but nilipredict mapema sana ya the broad-based government haitaenda sana kwa sababu UDA wanaonekana kufanya makosa, then pia ODM wanalaumiwa. So ODM wanaona wanabeba mzigo wenye si yao, alafu wanaamua kucomment. So na hiyo comments zao ni kama zinakasirisha their counterpart wa UDA. So hata jana tumeona kumekuwa na majibizano kidogo, na tuliona mbunge mmoja wa UDA akilecture ODM. Aliambia ODM, kama mnaona hamko satisfied with how UDA is working, move out. Yeah, endeni nje, mbaki opposition mahali mlikuwa, ndio mtukashifu. So unaona hiyo inaleta controversy between the two sides. Na huyu mbunge anatoka zile side za Nyanza, ni zile side za Kisii kule, anaitwa Jhanda. Jhanda alisema live live, ni either ODM wafunge mdomo ama watoke nje. Anasema ODM cannot lecture UDA how to run a government. Na hiyo ni wazi kwa sababu mimi kivyangu naona ODM wamepanda tu kwa mgongo ya wenyewe, hawafai kuwa hapo. So mi nataka walimwe, walimwe vizuri, ndio at least wajue kama umechaguliwa kwa opposition, remain kwa opposition. Hii maneno ya kukua 50-50, unaenda huku unarudi huku, hainanga msima, yani inanga faida. So now ni kama hata hii mambo na broad based government itafika mahali wawachane, because tunaona Sifuna daily akiattack the government. So jana tumeona huyo Jhanda akicriticize pia ODM. Yeah, so I think the way these things are going, hii broad based government huenda ikadivide. Then issue number two, kumekuwa na tetesi ya kwamba Gachagua anasema both Raila and Ruto are lying to each other. Anasema Raila anadanganya Ruto atamsupport 2027, naye Ruto anadanganya Raila atapitisha the NADCO report. Mi nakuambia siasa yetu saa hii imeshika moto na bado, na ni kama by the way, campaigns za 2027 zishaanza, but mambo ni hivyo, politics ni politics, so we are waiting to see how things are going to move on, kwa sababu politically things are heated, watu wanachemuka. Imagine sahii Gachagua ako US na bado anatuma makombora, macomebacks. Raila ako huku bado anamulipua. So things are not going the way people expected, na watu wamepredict huenda kutakuwa na mass exodus kwa hii serikali. Kuna watu ambao wataigura hivi karibuni. Hivyo ndio hata political analyst wanasema mambo haiendi fiti. Na ukiangalia sahii, kusema kweli, politically even William Ruto ako pressurized, ako na pressure sana sahii kwa sababu mambo inampeleka teketeke. Anyway, siasa ni siasa. Sisi kama wananchi sahii tunangoja tuone, na by the way wako almost kuingia ground waanze kuomba kura, but I think this time round a lot of politicians will suffer kwa sababu Kenyans ni kama wamejanjaruka, wamefunguka akili. So we need to be very very strict when electing these people and when dealing with them. Lazima sasa tuangalie huyu alitudanganya, huyu alituambia ukweli, huyu alisema hii, at least amefanya 50%, huyu ako sawa, huyu alituambia hii, hajafanya kitu. So I think people now have seen everything na watu wanajua where we have to go. Na pia we kama Mkenya niko sure sahii unajua, na huyu sifai kumpea kura, huyu nafaa kumpatia, kwa sababu actions sahii zimeongea. Kuna wale walituahidi uchumi itakuwa sawa, tax hazitaenda juu, hawata introduce new taxes, but saa hii things are more worse. Payslip zinapiga nduru kwa sababu tu ya siasa. Raila aliingia kwa serikali, sasa serikali ikakosa opposition. So the opposition is in government and the government is in opposition. Sasa hata hatujui president ni nani, hatujui opposition ni nani. So Gachagua ndiye anaonekana sasa kuwa opposition, but constitutionally Raila ndiye anafaa kuwa opposition kwa sababu yeye ndio walikuwa number 2 after elections. But anyway, mi sina la ziada, tupatane in the next video tukidiscuss much more on political agendas.
I wish you a nice day. Make sure you subscribe to this channel so that you don't miss exclusive stories. Goodbye.